Hello my good people, how are you? Nawapenda sana, nawasalimu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mambo, nimewamisi. Mpopoa. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Hapa ni Madam Rose kutoka Tanzania, Morogoro. Tanzania, Morogoro. Nataka leo niwapongeze sana subscribers wangu na niwashukuru sana subscribers wangu kwa kuendelea kuwa na mimi. Niweze kuwashukuru na kuwapongeza viewers wangu, ninyi watazamaji wa video zangu, wapenzi wangu, familia yangu, fans wangu. Ninawapenda sana, ninathamini sana mchango wenu na ninafurahi sana ninapoona mnatembelea video zangu kila ambapo ninakuwa na upload. Na mnanipa hamasa, mnanipa sababu ya kufanya zaidi. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Ninawasihi muendelee kusubscribe, muendelee kutembelea chaneli yetu, na kusihi pia uendelee kucomment, lakini uendelee kulike, uendelee pia kusubscribe ili kwamba chaneli yetu iweze kukua zaidi na zaidi. Vifaranga wetu leo wametimiza siku 9. Leo ni siku ya 9, lakini by God's grace nimeagiza tena vifaranga vingine. Nafikiri nitavipokea next week, wiki ijayo, Mungu akitujalia. Nataka wanapotimiza hao wiki 2 naingiza wengine. Kwa hiyo wao wanatofautiana kwa interval ya wiki mbili mbili. Kwa hiyo Mungu akitujalia, wiki ijayo tunaingiza vifaranga vingine. Na utaratibu wetu wa chanjo ni ule ule tu. Chanjo huwa ni 4 kwa vifaranga wa broiler, lakini 5 kwa vifaranga wa Sasso na vifaranga wa kroiler na kuku wa kienyeji pia. Lakini mimi kwa broiler ninawapa chanjo mbili tu. Mbili tu. Ninawapa siku ya 7 chanjo ya Newcastle, ninawapa siku ya 14 chanjo ya Gumboro. Baada ya hapo naendelea na vitamini wiki moja, wiki ya 3 sasa hiyo ni vitamini. Wiki ya 4 ni vitamini na antibiotic ambayo ni Trimafam. Kwa hiyo wiki ya kwanza antibiotic na Trimafam. Tukifika kwenye chanjo ya kwanza ya Newcastle siku ya 7, baada ya pale naacha antibiotic ile naiweka pembeni, naendelea na vitamini peke yake wiki ya pili. Ikifika tarehe 14, yani ikifika siku ya 14 ambayo sasa ni chanjo ya pili, nawapatia Gumboro. Ukumbuke siku ya 13 tunawapa maji plain yasiyokuwa na kitu chochote, lakini siku ya 14 tunawapa Gumboro. Vile vile tukirudi nyuma kwenye wiki yetu ya kwanza, siku ya 6 tunawapa maji ya kawaida plain. Hatuwapi antibiotic, hatuwapi vitamini. Tunaandaa matumbo yao kwa ajili ya kupokea chanjo, isikutane na zile dawa ambazo wametangulia kupata za kukausha vitovu. Maana nilishawahi kuongea hapa kwamba tunawapa antibiotic kuanzia siku ya kwanza, tunawapa na vitamini ili kuwatia hamu ya kula. Lakini ile antibiotic tunayowapa kuanzia siku ya kwanza ni kwa ajili ya kutibu magonjwa waliozaliwa nayo. Yawezekana mama aliyetaga yai alikuwa na maradhi. Kwa hiyo mayai yale yanakuwa na infection. Kwa hiyo mtoto anapokuja kuzaliwa, anazaliwa na zile infections disease. Kwa hiyo sasa tunawapa antibiotic ili iweze kwenda kupambana na yale magonjwa kifaranga amezaliwa nayo. Lakini pia ile antibiotic tunawapatia ili iweze kwenda kukausha vitovu vya vifaranga. Lakini ukiwachunguza vizuri vifaranga wako, unaona wanapojisaidia kinyesi kinaganda kule nyuma. Kwa hiyo hiyo antibiotic inakwenda kukusaidia wewe kuondoa ule uchafu ambao unaganda pale nyuma kwa kifaranga wako. Huo ndio umuhimu wa kuwapatia ile antibiotic. Kwa hiyo ukiwapa ile antibiotic, automatically unaangamiza vifo vyote. Vifaranga wako hawatakufa. Lakini ukikosa ile antibiotic, vifaranga lazima wafe. Wiki ya kwanza utawapa antibiotic, utawapa na vitamini. Ikifika siku ya 6 unawapa maji ya kawaida bila chochote.
Siku ya 7 utawapa Newcastle chanjo. Ile Newcastle ni masaa mawili tu, mawili tu. Kumbuka Newcastle chanjo ni masaa mawili tu. Yakishapita masaa mawili, lazima uangalie simu yako, saa ngapi saa hizi nawapa, saa ngapi itakuwa tayari, unatoa. Ukishatoa unasafisha vile vyombo na sabuni, na yale maji hatumwagi ovyo ovyo. Ukimwaga ovyo ovyo baadaye yanazalisha virusi. Yakizalisha virusi, kuku wako wote watakaokuwa wanakatiza katika hayo maeneo wataugua na kupona itakuwa ngumu sana. Tunashauri yale maji kama hawajayamaliza yale ya chanjo, yale chanjo yako ile ya kwanza iwe ya pili, maji kama hawajamaliza ndani ya masaa mawili, cha msingi amegusa tu yale maji. Kama hajamaliza ndani ya masaa mawili, yale maji unaenda kuyatupa shimoni au kwenye shimo la choo, chooni kabisa, una flush huko. Vile vyombo lazima uvioshe na sabuni upya. Unaviosha vizuri na sabuni, unawatilia maji yasiyokuwa na chochote, unawapatia. Hiyo siku ya chanjo hiyo, wameshakunywa masaa mawili ile chanjo. Unaosha vyombo vizuri, maji unatupa kwenye shimo, unawekea maji safi. Siku itakayofuata ambayo itakuwa ya 9 sasa, maana hiyo ni ya 7, watamaliza masaa yale mawili, utawapatia maji safi. Siku ya 8 utawapatia vitamini tu peke yake. Siku ya 9 vitamini tu peke yake. Antibiotics ulishawapa wiki ya kwanza. Kwa hiyo unawaachia muda wa kutibu ili dawa iendelee kutibu. Unawapa vitamini tu wiki ile ya pili. Ukishawapa vitamini, ikifika tarehe 13, yani ikifika siku ya 13 kutoka pale wewe unapoanza kuhesabia leo ni siku yao ya kwanza, leo siku ya pili, leo siku ya tatu. Ikifika siku ya 13 unaacha ile vitamini usiwape, unawapa maji meupe tu. Yale maji meupe yasiyokuwa na chochote yanaenda kuandaa tumbo kwa ajili ya kupokea chanjo ya pili ambayo utawapatia siku ya 14 ambayo itakuwa ni gombolo. Nazungumzia broiler tu. Broiler tu. Ukishawapa chanjo ile ya siku ya 14 tayari umemaliza. Siku ya 15 unawapa maji meupe. Kumbuka masaa mawili tu gombolo nayo, masaa mawili tu. Yakiisha unaenda kumwaga maji shimoni, unaosha vyombo na sabuni vizuri, unawapa maji meupe. Siku itakayofuata ya 15 utawapa vitamini. Siku ya 16 utawapa vitamini na antibiotic, utairudia ile antibiotic. Siku ya 17 vitamini antibiotic. Siku ya 18 vitamini antibiotic. Siku ya 19 vitamini antibiotic. Siku ya 20 utawapa maji meupe, unawapumzisha, unawapa maji meupe tu. Siku ya 21 unawapa maji meupe tu. Baada ya hapo unawapa maji ya vitamini peke yake. Hatuwapi tena chanjo ya tatu kwa broiler. Mimi nimepunguza zile mbili, nimeshaongea zaidi ya mara tatu. Zile chanjo mbili siwapi, kuwapunguzia wateja chemicals. Kwa hiyo nikishawapa hizi mbili tayari zimekamilika. Naendelea na antibiotic. Antibiotic wakinywa siku 3. Naachana na antibiotic, nawapa maji plain siku 2. Baada ya hapo nawapa maji na vitamini mpaka nawaingiza sokoni. Huo ndio utaratibu wetu wa kuwafuga kuku wako vizuri, na hautasikia kifo, hautasikia hekaheka za magonjwa, hautasikia pressure. Usafi wa vyombo vya maji, vya chakula, usiwachukulie poa. Vifaranga hawavumiliagi uchafu. Vifaranga hawavumilii uchafu. Uchafu peke yake unaua vifaranga. Uchafu peke yake unaua kuku. Kwa hiyo zingatia usafi kwenye vyombo vya maji, zingatia usafi kwenye vyombo vya chakula. Hao kuku wataenda vizuri, watastawi vizuri, mwenyewe utaenjoy. Hawatakupa shida kabisa. Hawatakupa shida kabisa. Kwa wale wageni katika chaneli yetu, basi karibuni sana. Hii ni Kadala TV, Madam Rose ndo presenter wako. Tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maisha, lakini tunajifunza ujasiriamali wa kuku. Tunafuga kuku aina zote, na utaratibu huu ambao naueleza unaweza ukautumia kwa kuku aina zote, isipokuwa chanjo ni 4 kwa mwezi, ndani ya mwezi. Zile chanjo 4 ndani ya mwezi ni kwa broiler, saso na kroiler.
Lakini Sasso na Kuroiler utawaongezea chanjo nyingine ya ndui kwa sababu hawa wanafugwa muda mrefu. Lakini broiler hauwapi chanjo ya ndui, unawapa hizo chanjo mbili tu, Newcastle na Gumboro, mara mbili mbili, unazipishanisha. Newcastle, Gumboro, Newcastle, Gumboro, umemaliza. Lakini mimi kwa sababu ni mzoefu, broiler siwapi chanjo nne, nawapa mbili tu. Newcastle ya kwanza, Gumboro ya kwanza, nimemaliza kazi. Hapo nacheza na vitamini na antibiotic, vitamini na antibiotic mpaka tunaingiza wapi? Sokoni. Na nataka nikuhakikishie kuku wako wanafika salama, ili mradi usafi wa maji, usafi wa chakula na usafi wa vyombo unavyowapatia chakula. Hilo usisahau. Wapo watu wanasema kwamba eti maji kuku vifaranga inabidi tuwape maji ya kununua. Bwana, mimi sinunui maji. Huo muda sina, hiyo pesa ya kuchezea sina. Kwanza huku nakokaa ni porini. Maji sana ukipata ya kisima au ya bomba. Sasa niende dukani nikanunue chupa moja ya maji shilingi 1000. Kwa faida ipi? Na halafu hao kuku wanakunywa maji kadiri wanavyokuwa ndo wanakunywa sana maji. Kadiri kuku anavyokuwa ndo anakunywa sana maji. Sasa we utaweza sijui kama una hela endelea kunywesha. Eti maji sijui ya visima wanasema sijui yana madini, sijui yana chloride, sijui. Mimi hamna kitu kama hicho, na sijawahi kupata changamoto ya maji kwa kuku wangu. Kuku wangu wanakunywa maji ya kisima kama ya kikatika ya bombani. Na nawapa maji ya kisima changu mwenyewe nimechimba hapo. Maji hayana chumvi, maji ya baridi kabisa ya asili. Kwa hiyo kama hakuna maji ya bombani yamekatika, nawapa ya kisimani na wanakunywa, wanaishi vizuri, hakuna tatizo. Huwezi kununua maji viwandani kwa ajili ya kuwapa kuku, kwani maji ya viwandani ndo mabaya, yana machemicals kibao. Afadhali hata haya maji ya asili. Cha msingi chombo tu kiwe kisafi, chombo cha maji ya kunywa, chombo cha chakula, mambo yako yatakuwa safi kabisa. Trust me, hautajuta. Hautajuta, trust me, nakwambia hivi. Tumia maji hayo ambayo yanapatikana kwenye eneo lako. Kama ni ya kisima tumia, kama ni ya bomba tumia, lakini sio maji ya mto. Maji ya mto anakimbia na uchafu mwingi. Yale maji ya mto sio mazuri sana, sishauri. Ila maji ya kisima ni salama kabisa, lakini maji ya bomba mimi naona kwangu ni salama kabisa, hayajawahi kuni disappoint. Tunaelewana wapendwa? Nilikuwa nimekuletea tu hayo kwa leo. Najua kuna watazamaji wapya wanatamani kujua utaratibu, hawawezi kuscroll down wakapata video zile za mbali kule. So ndo maana nimekuja na kipindi hiki leo, tujifunze, tuangalie ni namna gani tunaweza tukawapa chanjo na kuwapokea vifaranga wetu bila vifo. So nakupenda sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment. Na pale unapokutana na tangazo katika video yangu, naomba uliache tangazo lile liishe, alafu video itaendelea. Usilikatize lile tangazo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umenisupport sana. Na mimi nakupenda sana, nakushukuru sana. Endelea kukaa hapa. Endelea kukaa hapa hapa Kadala TV. Endelea kukaa hapa hapa kwa channel ya Madam Rose. Mimi nakupenda sana na ninakuthamini sana na ninathamini sana mchango wako. Wewe kutembelea kwenye video yangu umeniheshimu sana. Wewe kutembelea kwenye video yangu umenithamini sana. Wewe kutembelea kwenye chaneli yangu umeona kwamba ninakufaa. Umeona kwamba ninaweza kukusaidia. Na mimi ninakushukuru kwa kuthamini mchango wangu kwako. Na kushukuru pia kwa kunipenda na kutembelea video zangu. Usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo batani nyekundu hapo, alafu gusa hiyo kengele. Baada ya hapo, kila video tutakayo tunatuma hapa na wewe utakuwa unaipata. Nakupenda sana, nakuthamini sana, nakuombea sana. Mungu akupe mtaji na wewe uweze kuendelea kufuga. Kuna mtu aliniuliza, kwa nini unaagiza vifaranga 100? Kwani huwezi kuagiza vifaranga wengi? Mimi naagiza vifaranga 200, 300 mpaka 500. Huko nyuma nilikuwa naagiza hivyo, lakini huwa naangalia na money power nilionayo nyumbani. Naangalia timu iliyopo nyumbani kuweza kunisaidia kwa sababu nina changamoto ya miguu. Kwa hiyo mchaka mchaka, vifaranga ukiweta wengi na wanakupeleka mchaka mchaka. Vifaranga au kuku wanahitaji muda nao. Wanakuhitaji wewe uwe na muda nao. Kama hauna muda wao ndio utasikia kuku amekufa. Wewe unaenda kwenye biashara zako hujui kuku anaendeleaje, ukija watano wamekufa, hujui nini kimewaua. Kwa hiyo kuku wanahitaji muda. Lazima wewe uwe na muda wa kutosha. Sasa ukiweka kuku 500, Ukiweka kuku 300, uwe na muda wa kuwahudumia, lakini uwe na huduma bora kwao ili wasife. Mimi kwa afya yangu sasa naagiza 100, 200. Lakini kwa nini naagiza 100? Wakati mwingine pia nakabiliana na soko, kwa sababu mnapoagiza wakala analeta timu kubwa ya vifaranga kwa watu wengi. Kwa hiyo sasa ukichukua wewe 200, utakuta mnapoingia sokoni mnaingia sokoni wengi. Kwa hiyo kuuza kwako kutakuwa ni kwa kusuasua sana. Na vile kadiri unavyosuasua chakula wewe unazidi kununua kuwalisha kuku wale. Utakuja kukuta mwisho wa siku kuku wanaisha, umepata labda faida 100,000 tu, kwa sababu wamechelewa kuisha, wamechelewa kutoka sokoni. Kwa hiyo naagiza ndani ya mwezi, naagiza mara mbili, 100, wakifika wiki mbili naagiza tena 100. Kwa hiyo wanakuwa wanapishana kwa staili hiyo ili kulilenga soko. Sio kwamba siwezi, naweza kuagiza hata vifaranga 1000, lakini soko. Na broiler unajua akishafikia umri wa kuuzwa lazima auzwe. Zaidi ya hapo watakutesa sana. Utatumia pesa nyingi lakini watakutesa sana. Hawanaga maisha marefu hivyo. Ila ukitaka uwafuge vizuri standard wawe na maisha marefu, wanakuwa mpaka na miezi 6 safi kabisa, nyama ya maana kabisa. Wewe sasa. So mimi naagiza hivyo kwa sababu hizo ambazo nimezisema hapo. Asante sana kwa swali zuri, nimekujibu. Mungu akubariki sana. Nawasalimia. Tutaonana tena baadaye. Love you all.